Halo Lee. Naomba nyumbani kwangu mara moja. Sawa. Nawasubiria hapa nje kwangu. Sawa, mfanye haraka. Nawapea masaa kitu kama dakika 5 tu. Maana kuna mahali nitaka kuwahi. Sawa.
Sawa master, nimekuelewa.
Yeah. Isiyo vita ya bunduki, ni vita ya akili, na moyo ndio unaumia zaidi.
Oya, master anahitaji tuonane naye sasa hivi. Kwa hivyo wacha nifunge mlango twende. Unaweza ukatangulia.
Tulianza wote kama ndugu, hakuna aliyekuwa juu. Ndoto zetu mezani, tukipanga kesho yetu. Karim alikuwa moyo, alisimama bila woga, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na mchezo mbaya sana. Lee alitabasamu, lakini ndani alikuwa na siri. Mapenzi yakageuka
Vipi boss?
Poa sana.
hakukuwa tena na amani.
Naona mmefika kwa wakati.
Ndio boss.
Wakati ndio huu sasa. Nahisi huko mlipotoka ni kama mmechoka sana. Ningewaitishia vinywaji labda.
Haina shida.
Utatumia nini na wewe?
Juice, master.
Sawa. We, Derek. Yes, boss. Niletee juisi huko. Mmejipangaje? Mbona kama nimewapigia sana na mmekuwa mahali kama mmekwama kwama vile?
Hapana boss. Kwa kwenye mishe kidogo lakini tumefika.
Safi sana. Mmefika kwa wakati. Nimewaita hapa kwa ajili ya kuwapanga kuhusu mission ya leo usiku. Na leo usiku sitaki kabisa masiara. Nataka muwe serious.
Tema, ni nani wa kumuamini? Kila mtu ana sura mbili, ukweli umejificha gizani.
Kwa hiyo niliwaita hapa kwa ajili ya kikao kikuu cha mwisho ili mjipange kuhusu mission ijayo. Sawa?
Sawa.
Na hii mission nimewaambia sitaki kabisa masiara. Tupo serious na mjipange vizuri. Muhakikishe kila move yenye mnapiga mnatumia masaa ambayo nimeweza kuandikia kwenye ramani. Msichelewe hata kidogo. Na pia silaha mimi nitawapa. Niliwaambia mkifika kule msitumie nguvu yoyote. Mtumie nini? Akili, uvumilivu na minimize na nini?
Akili.
Masaa.
Sawa.
Umesikia bana Kevin?
Yes, master.
So mkifika kule nyinyi mmepitia ramani, mmejua cha kufanya. Sasa ni mimi kuwakabidhi silaha, halafu mzigo utaniletea bwana Kevin.
Sasa na
Usijaribu kuchelewa. Umesikia?
Ndio, master.
Kwa hiyo kuna kitu kingine mnahitaji labda kwenye mission?
Hapana master. Mimi naona utukabidhi mzigo ili tuende kupangana, tuone tunaingia mission na kama ulivyosema Kevin hapa ataleta mzigo.
Safi sana. Umesikia sasa?
Ndio, master.
Usijaribu kuchelewa. Masaa niliyoandika pale, usijaribu kuchelewesha mzigo au mkafeli. Umesikia vijana wangu?
Ndio, master.
Mimi nimewafunza vitu mingi sana. Kwa hiyo sihitaji kama hii mission mtafeli. Umesikia?
Ndio, master.
Haya, so ni mimi niwape tu silaha, alafu nyinyi mtajua cha kufanya.
Sawa master.
Derek.
Yes, boss.
Mletee mzigo ulioko hapo juu ya kabati.
Karim Mastermind, akili kwangu
Asante. Kwa hivyo hizi ndio silaha nilizokuwa nazo. Unaweza ukaconfirm kama kuna kitu kinakosea labda, ili mkifeli kwenye mission Ikuwe tu ni nyinyi mlifeli. Kuna kitu kinakosekana?
Naona mizigo ziko sawa sana master, na umezipanga hata na vitu vya ziada humu ndani.
Kwa hiyo ni nyinyi mpige mission. Nahitaji mzigo mapema sana Bwana Kevin.
Ndio master.
Hakikisha umenifikia kabla usiku huu kuisha. Isije ikatokea eti mmefeli kwa sababu zisizo za msingi. Umesikia?
Ndio master.
Hii mission ni kubwa sana na sihitaji mnifelishe. Umesikia? Sawa. Nyinyi mnaweza kuondoka au kuna jambo lingine?
Hapana, tunaweza tukaagiana master, kisha sisi tuondoke. Ungoje mzigo uje.
Derek.
Yes, master.
Njoo
Karim Mastermind, akili kwangu. Lia anasaliti, lakini anakula mkwaju. Watu Zogo na Kevin, timu imeshikana. Mission iko done, Lia na galagala. Usaliti, vita ya akili. Lina Karim, game imeisha kali.
Hapana. Nimekuita hapa
Eh.
kuhusu hii mission ya master. Naona hii mission ya master sisi haitusaidii popote. Ndio maana kuna vijana nimewapoint ili watusaidie katika hii mission. Na tunaenda mission na master ndio. Ila hao vijana nimewaambia waningojee sehemu ili wakachukue hizo mizigo
Ngoja kwanza. Vijana wapi?
wakati ukifika. Lakini sasa hivi cha muhimu nataka tushirikiane. Tukienda pale na master tupige mzigo ndio, ila tujue mzigo si wa master. Mzigo ni wetu.
Ina maana kuwa mzigo huo ni wa dhamani sana.
Mzigo huu ndio maana ulisikia master akisema mission ni kubwa, mission ni kubwa na inahitaji akili na masaa. Mission ni kubwa.
Ndio.
Kwa hivyo mida ya usiku tutakapoenda kwa mission na master, ukiona vijana fulani wawili usishtuke.
Ndio master.
Ila igizia kama wizi, jifanye kama hujui lolote. Mission hii ni mimi na wewe na vijana tutakaoshinda. Tunaelewana?
Ndio master.
Natumai kwa sasa tuende tupatane na master, tuende kwenye mission ili tujue tutafaulu, ila najua tutafaulu, usiniangushe.
Ah, mimi siwezi kuangusha master. Si unanijua?
Hapa mguu wangu, mguu wako. Usiniangushe. Narudia tena, usiniangushe.
Kabisa master.
Kwa hivyo tuondoke, tuende tukakutana na master, tujue tunaingia mission kivipi, sawa?
Safi.
Maumivu yasiyoisha. Kevin sasa anajilaumu, kwa nini alikaa kimya? Aliona dalili zote, lakini hakusema ukweli. Zogo dogo anapanga, akili zake zinacheza. Ni nani mshindi mwisho? Ni fumbo lisiloeleweka, isiyo hadithi ya kawaida.
Karim aliamini Lee kuliko maisha yake. Hakujua nyuma yake kuna mipango ya kumwangamiza. Maneno matamu yakageuka visu vya moyoni. Kila kumbukumbu sasa ni maumivu yasiyoisha. Kevin sasa anajilaumu, kwa nini alikaa kimya? Aliona
Ah, vipi kijana wangu?
Sasa na master.
Ndio umefika?
Ndio mimi.
Ah, Imekuwaje mpaka umekuja ghafla?
Master, kuna mambo machache nataka niongee mimi na wewe. Naomba uniruhusu niingie ndani.
Sawa, unaweza ukaingia tu, wala haina shida.
Maumivu yasiyoisha. Kevin sasa anajilaumu, kwa nini alikaa kimya? Aliona dalili zote, lakini hakusema ukweli. Zogo dogo wanapanga, akili zake zinacheza. Ni nani mshindi mwisho? Ni fumbo lisiloeleweka.
Hapa ndio nyumbani kwangu sasa. Ndio umefika, jisikie uko nyumbani. Sawa?
Asante sana master.
Usiogope chochote. Haya, utatumia kinywaji labda?
Ndio master.
Sasa utatumia kinywaji gani?
Master, niletee juisi.
Juisi.
Ndio.
Sawa. Eric, njoo.
Yes boss. Semaje boss?
Haya, juisi zipo. Unaweza ukaniletea glasi mbili za juisi. Moja ya mwenzangu hapa, moja yangu. Sawa?
Ni vita ya ndani ambapo adui yako ni yule uliyemuita rafiki, na mapenzi yanakuwa silaha. Usaliti, moyo umechoka, vita ya akili, hakuna kupumzika. Karim analia ndani kimya kimya, aliyesalitiwa na aliyempenda zaidi.
Asante sana.
Haya, unaweza ukaondoka sasa.
Usaliti, hakuna urafiki tena, kila mtu anapigana kivyake ndani ya akili, vita
Bosi, kilichonileta hapa leo ni kuhusu Yuli. Yuli kuna mpango anapanga kwa ku double cross master. Na si unajua mimi mtu wako. Lazima nikuja nikwambie Yuli ana mpango gani. Yuli alinitaka kwenye kikao, akaniambia kuwa ile mizigo tunaendea haitafika huku. Na mimi nikamuuliza, je, master akijua itakuwa vipi?
Kwa hiyo sasa anataka mission yangu ifeli.
Ndio master, na mimi naona haiwezekani.
Kwa hiyo kwenye kikao alikuambia labda mkakutana tena akakupanga jinsi ya kufanya mission.
Ndio master, ameniambia tutakutana kwenye kikao kingine masaa jioni jioni hivi.
Sawa, unaweza ukakunywa juisi tu. Huyu Lee anataka kunigeuka mimi. Nitajua cha kufanya. Alikuwa labda anajua kama umekuja hapa au hajajua.
Master, nilipotoka nyumbani hakuna aliyeniona. Na mimi kufika hapa hakuna ameniona.
Na umejipangaje kuhusu mission iliyo hapa?
Master, wewe unanijua. Mimi silaha zote nishaandaa. Nishaweka map, nishampa kila mtu map.
Ramani umewapa kila mtu?
Ndio master.
Hivyo ni vizuri. Maana hii mission ni kubwa sana na sitaki kabisa ifeli. Na Lee alipoanza kuingia anga zangu nami nitamuonyesha mimi ni nani. Maana yeye lazima atatumia nguvu. Lakini niliwaambia hii mission inahitaji nguvu. Inahitaji akili, uvumilivu na masaa.
Master, acha niende nikamuone Lee kwenye kikao kifuatacho, nisikie anasema nini, kisha nitakuja kuambia baadaye.
Sawa, wewe unaweza ukaondoka, ila hizo habari zisichelewe hata kidogo.
Sawa.
Nakuamini sana kijana wangu.
Hakuna urafiki tena, kila mtu anapigana kivyake ndani ya akili, vita inaendelea na mwisho wake hakuna anayejua. Leo ni Karim, kesho ni nani? Katika vita ya akili.
Naona Lee ameanza sasa kumea makucha. Huyu lazima nitamtafutia mtu anayemuweza. Na nitatumia mbinu zote mpaka afeli.
Kuna mshindi wa kweli. Hii siyo vita ya bunduki, ni vita ya akili, na moyo ndio unaumia zaidi. Tulianza wote kama ndugu, hakuna aliyekuwa juu, ndoto zetu mezani. Hii siyo vita ya bunduki, ni vita ya akili, na moyo ndio unaumia zaidi. Tulianza wote kama ndugu, hakuna aliyekuwa juu, ndoto zetu mezani.
Safi sana.
Nimekuita hapa, nina jambo nataka tuzungumze. Kuna mahali nataka unisaidie.
Jambo lipi?
Kuna mission usiku huu tunahitaji ku accomplish na nahitaji msaada wako. Nakuamini sana. Kuna mission naenda na master wangu, ila tukifika sehemu nataka utusubirie hapo, nitakupa mizigo ili uniekee. Tutakutana sehemu mida za asubuhi, maana baada ya mission tunahitaji tupatane na master, na ndio maana nimekuita. Nilidhani hii location utaijua, kumbe naona umetia makini sana kwenye location. Kitu cha muhimu, hiyo mission nakuamini sana, sitaki uniangushe. Kuna mission huwa tunapiga na wewe na sijaona ukifail. Natumai utaniweka katika hii mission, kijana wangu.
Sawa.
Kwa sasa hivi nahitaji kuondoka. Kuna kikao naenda, kama nilivyokuambia awali. Nataka niende kwa kikao, nina kikao na master. Na leo jioni njoo na mwenzako ili niwapange kwa kina zaidi. Tutafanya nini ili tuweze kufanikiwa katika hii mission. Maana master inaonekana amejipanga sana. Maana mwenzenyu niliona nikishirikiana naye master ni kama ananishtukia. Na pia anakaa msaliti.
Sawa master, nimekuelewa.
Kwa hivyo leo jioni njoo na mwenzako ili niwapange.
Sawa master, nimekuelewa.
Mimi naomba kuondoka. Tuagiane.
Tulianza wote kama ndugu, hakuna aliyekuwa juu, ndoto zetu mezani, tukipanga kesho yetu. Karima ilikuwa moyo, alisimama bila woga, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na mchezo mbaya sana. Lee alitabasamu, lakini ndani alikuwa na siri. Mapenzi yakageuka sumu, hakukuwa tena na amani. Kevin aliona mbali, lakini hakusema.
Nimekuita hapa ili nikwambie mwenzako nimeshampanga. Na tayari utamkuta sehemu.
Ndio master.
Kwa hivyo mimi natoka naenda kwenye mission, ila msichelewe kufika mahali tulipoagizana.
Ndio master.
Nadhani mnyama nimeshakagua na upo full tank,
Safi sana master.
na mkitoka msisahau kufunga namba za pikipiki.
Nakuelewa master.
Unajua vizuri mission ambazo tumepiga.
Ndio master. Mimi najiamini na nakuhakikishia kuwa hii mishoni lazima tafaulu, sababu hakuna mishoni yoyote ambayo nimepiga na wewe na tukafeli. Kwa hivyo tunaenda kufaulu.
Safi sana, najua mtafaulu.
Shika. Ufunguo huo nimewakabidhi. Mtatumia mnyama huu kuja mahali ambapo mtachukulia bidhaa.
Sawa master.
Mimi sasa hivi naondoka. Namchelewesha wenzangu kula na wenzangu kule wananingoja. Naomba nikuage.
Sawa master.
Hii si hadithi ya kawaida, ni vita ya ndani ambapo adui yako ni yule uliyemuita rafiki, na mapenzi yanakuwa. Hii siyo vita ya bunduki, ni vita.
Ah, karibu ndani. Ah, naona mshamaliza mission.
Ah, mzigo ndio master. La, ndio hizi hapa.
Safi sana. Mlifanikiwa kuchukua hela ngapi kwanza?
Milioni kama 3 hivi.
Milioni 3?
Ndio master.
Safi sana, kazi nzuri sana.
Kagua master.
Ah, mmenifanyia kazi nzuri sana vijana wangu. Nimeipenda. Na mkiendelea hivi, nitaendelea kuwapa kuongeza kabisa mishahara yenu. Na mmefanya kazi safi sana. Na silaha naamini pia zipo sawa.
Silaha ni zote master.
Silaha zipo sawa.
Ndio master.
Sawa. Kwa hivyo asante sana kwa mzigo, umefikisha kwa wakati, mission umeipiga kwa wakati. Nimeshukuru sana. Ila nina party yenu. Party yenu nitawafanyia kesho kutwa. Uende umwambie Nali, mkuje, mpige party, muenjoy, mkwenye nanili, mkwage. Tukutane kesho kutwa kwenye party, kwenye nanili, kwenye vitu vya kawaida tu hivi, tujue tunafanyaje. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukaondoka, maana saa hizi ni usiku. Unaweza ukakutana na vibaka kule njiani, maana huku huwezi kuamini watu wote. Sawa kijana wangu, lakini imenifanyia kazi nzuri sana. Nimeipenda. Nenda kamwambie Lee, nitampigia simu kesho kutwa ili mje kwenye party. Sawa, inshallah.
Hii siyo vita ya bunduki, ni vita ya akili. Ni wa kumuamini, kila mtu ana sura mbili. Ukweli umejificha gizani na maumivu yanazidi. Usaliti, moyo umechoka. Vita ya akili hakuna kupumzika. Karim analia ndani kimya kimya, aliyesalitiwa na aliyempenda zaidi.
Ah, mbona kama master anachelewa? Maana tuliagizana mida hii.
Kwanza kabisa kabidhi ufunguo. Vipi? Mmefaulu?
Ndio tumefaulu.
Mambo mzigo. Ah, hizi ni nini sasa?
Nini hizo master?
Hizi vitambaa hivi.
Vitambaa?
Na mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu alipo nikabidhi hizi mizigo akaniaga akaenda. Sijamuona.
Ah.
Na sasa mimi nikawaamini 100% kwa 100. Sasa hii kazi gani? Vipi tena master? Usiniulize vipi master.
Karim aliamini Lee kuliko maisha yake. Hakujua nyuma yake kuna mipango ya kumwangamiza. Maneno matamu yakageuka visu vya moyoni. Kila kumbukumbu sasa ni maumivu yasiyoisha. Kevin sasa anajilaumu, kwa nini alikaa kimya? Aliona dalili zote, lakini hakusema ukweli. Zogo dogo wanapanga, akili zake zinacheza. Ni nani mshindi mwisho? Ni fumbo lisiloeleweka.